Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hii ni muhimu sana kwako wewe ambaye hukunielewa vizuri siku ya jana, na kwa wewe ambaye haukupata nafasi ya kusikiliza au kutazama habari yangu ile siku ya jana. Ni kwamba Harmonize inasemekana kwamba inatakiwa alipe shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 600 ili achiwe YouTube channel yake. Ebane, na asipolipa inamaanisha kazi zote ambazo atakuwa anazifanya basi malipo yake au hela yake itakuwa inaingia ndani ya uongozi wa Wasafi. Kwa nini? Kwa sababu zile YouTube channel zimeunganishwa na Wasafi moja kwa moja. Naomba unisikilize hapa tena mwanzo mwenga, nikifafanua kwa wale watu ambao walikuwa hawajanielewa siku ya jana, nikifafanua mwanzo mwenga kila kitu nimekiweka bayana leo hii. Na hisi kwa wewe ambaye ulikuwa na swali siku ya jana, kitu gani kitu gani, majibu yote utayapata hapa. Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, siku ya jana nilipakia taarifa moja hapa inayomhusu Harmonize kudaiwa zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania ili aweze kuachiwa ile YouTube channel yake yenye subscribers zaidi ya milioni 1,100,000. Ila kuna baadhi ya watu hawakunielewa kitu gani inamaanisha, hasa pale niliposema kwamba Harmonize hata password za ile channel hana. Kuna baadhi ya watu wakaanza kuniuliza, Middlesimba bana, unatuongopea bana, anaje password wakati ana upload kila siku? Jamani, nimeona kidogo nije niongee hili niweke kila kitu sawa. Kama kuna mtu atakuwa hanielewi na hapa, basi inabidi kidogo tukampeleke kama sio Dodoma pale Mirembe, basi tumpeleke hata kule nchini Kenya, Uganda, wapi, kidogo tukamdunge sindano ili akili ikae sawa. Ebane, mimi taarifa as I told you before, nimepokea kutoka kwenye chanzo makini kabisa cha moja kati ya watu ambao wanafanya kazi mule WCB, na siwezi kumtaja nisije nikamkosesha kibarua pale. So nimepewa taarifa kwa watu wa karibu kabisa kutoka mule ndani ya Wasafi kwamba Harmonize ili achiwe ile YouTube channel yake yenye subscribers zaidi ya milioni 1,100,000, basi inambidi alipe zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 600. Hivi wewe kwa akili yako ya kawaida unadhani kitu gani hasa kilimfanya Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko kuiacha ile YouTube channel ambayo alikuwa anamiliki before na kufungua nyingine ya Billionaire Kid, yani kuanza upya kabisa, wakati alikuwa na YouTube channel yenye subscribers wengi tu? Wewe unadhani ni kwa nini? Na unahisi Harmonize ana special gani mpaka aachiwe ile YouTube channel? Harmonize amevunja mkataba Wasafi, sio kwamba mkataba umeisha. So kuna vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kulipa, sio tu YouTube channel, kuna fidia ambazo alikuwa anatakiwa kulipa uongozi wa Wasafi. Kawaida ukivunja mkataba kuna pesa ambayo unatakiwa kuwalipa wale watu ambao umevunja nao mkataba. Kwa wale watu ambao walishawahi kusaini mikataba, nadhani watakuwa wanalifahamu hilo. Au tumikia mpaka mkataba wako utakapoisha, basi utachiwa vitu vyote ukiwa huru kabisa na utaondoka ukiwa huru kabisa. Harmonize amevunja kandarasi, mkataba wake haujaisha, amevunja kandarasi. Na moja kati ya vitu ambavyo vinamilikiwa na Wasafi ni zile YouTube channel za wasanii wote, kama ulikuwa ufahamu, zinamilikiwa na uongozi wa Wasafi na malipo yote yameunganishwa moja kwa moja kwenye uongozi wa Wasafi. Na unaambiwa Harmonize hata password za ile channel hana. Kitu ambacho kinafanyika hapo, maana kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza, hivi atakosaje password wakati ana upload kila siku kazi? Jamani, ana access ya kuitumia ile YouTube channel, lakini password zake inasemekana kwamba hana. Kitu ambacho kinafanywa na wale Wasafi ni kwamba mnaleta PC zenu za kazi, then wana login, sijui mnanielewa. Wakisha login, si wana login na wanaonyesha password, hapana, wana login alafu unakuwa na access ya kuitumia. Hata kwenye YouTube channel ya Rayvanny, Rayvanny ndo mtu ambaye anaitumia, usifikiri ni mtu mwingine baki ndo anaitumia, no, ni Rayvanny ndo anaitumia. Mimi nakusanua mambo ambayo huwezi ukasanuliwa pengine, yani mambo ambayo yatakuja kuonekana baada ya muda fulani. Baada ya muda fulani ndo utasikia watu wengi wanaanza kuiongelea, lakini mimi nakusanua before, na mambo mengi sana nimekusanua kabla ya muda. Hata ile jambo la Harmonize kuondoka Wasafi, kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri, nilikusanua muda sana kitambo hicho. Kuna baadhi ya watu wakaanza kusema Middlesimba bana, acha uongo, acha uongo, Harmonize hawezi kuondoka Wasafini. No, mimi napata taarifa kabla ya muda ndugu yangu. So nikipata taarifa kabla ya muda, siwezi kukaa nalo au siwezi kukaa na jambo rohoni mwangu.
lazima nilitoe. So chanzo makini kabisa kutoka Usafini kimenijuza hivyo kwamba Harmonize inatakiwa alipe zaidi ya shilingi milioni 600 ili aweze kukabidhiwa YouTube channel. Na kuna baadhi ya watu wanaongea tu kwamba milioni 600 ile ya kawaida sana kwa Konde Boy. Hapana, ni hela nyingi sana, sikudanganya. Milioni 600 ni pesa ndefu sana kwa wasanii ambao wana kipato cha kawaida, ni pesa ambayo ni nyingi sana. Harmonize sio kwamba ana miela kihivyo, hela anayo, lakini sio kwamba ana miela kihivyo, hapana. Hela yake kidogo ni ya kawaida, sio kwamba ana mahela sana, no. Uwezo ukakompea Harmonize, ingekuwa kwa Diamond kidogo, hiyo ni hela ya kawaida, cause anaingiza pesa nyingi sana. That's why hata pete tu anayovaa ina thamani ya shilingi milioni 40. Just assume pete tu. Gari anayo drive na anataka kununua Rolls Royce, gari ambayo itaingia nadhani hivi karibuni, ina zaidi ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 600. So kwake itakuwa ni hela ya kawaida, lakini kwa Harmonize ana hela, lakini sio hela nyingi kihivyo mpaka awe na uwezo wa kutoa mara pap milioni 600 hizi hapa. No, sio kitu kidogo kama unavyodhani. So hilo ndo jambo ambalo nataka niliweke sawa, kwa sababu comments zimekuwa nyingi sana na nimejisikia vibaya sana baada ya watu kutonielewa kitu gani nachomaanisha siku ya jana baada ya kutoa taarifa hiyo. Naomba kwa wale watu ambao walikuwa wanajiuliza, wana maswali mengi, basi majibu yake haya hapa, na kama kuna mtu ambaye alikuwa anabishabisha huko, mwite hapa aje apate majibu yake. Harmonize inasemekana kwamba inatakiwa alipe milioni 600 ili aachiwe YouTube channel. Asipolipa basi huruma tu ya uongozi wa Wasafi itumike, wamwachie ili na yeye aendelee na maisha yake, wasimfanyie kama ambavyo walimfanyia Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko. Naomba nisiongee sana cause hata nikiongea sana kuna baadhi ya watu waniwabishi nature, lakini nahisi kila mtu amenielewa, nahisi kila mtu amenielewa na hakutakuwa na maswali hapa na pale. Ebane, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young au jikabisa sio zeo. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever,
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.